Ningetaka kumwalika our preacher for the day, Reverend David Bress, ili akaje atupe mkate ambao Bwana ametuandalia siku ya leo. Haya, makofi mazuri. Makofi. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Nifungieni mkono kama mwanisikia, mwaniona. Bwana asifiwe. Hiyo sauti sijui kama ni barakoa basi inazuia. Nataka kusikia sauti kubwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Chapieni Bwana makofi kwa sababu yeye ni mwema katika jina la Kristo Yesu. Asante sana wana praise team, be seated. Na wengine be seated and God bless you in Jesus mighty name. Nimefurahi sana tangia nilipoingia mahala hapa kuona vile tunamtukuza Mungu wetu, na Mungu wetu ni mwema, ametubariki, ametusaidia, ametutenda mambo mazuri. Mimi naitwa Mchungaji David Bress, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikiwa hapa niko nyumbani kwa sababu namba kubwa wananijua na wale ambao hawajanijua mjue ya kwamba mimi ni mtoto wenyu na nampenda Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Chukua nafasi hiyo kwa niaba ya mchungaji mwangalizi wa kanisa hili Peter Kimani Leverett. Nasema ni asanti sana kwa kunipa madhabahu ili niweze kuleta neno la Mungu. Hata pahali huwa ninahubiri, mimi ni mtoto wa kanisa hili, kwa hivyo ni kanisa lenyu la BVC ambalo liko upande wa Kiti, na wakati walijua ya kwamba ninakuja upande huu walinituma na salamu zipokeeni. Bwana asifiwe. Nimekuja na mwaliko mkubwa sana wa mchungaji Peter Kimani na viongozi wa kanisa hili, kwa hivyo nimefurahi sana na hata nimeheshimika wakati mnapokaa chini nikiwaletea neno la Bwana. Nami nataka kuambia kwamba mbele tunaendelea kwa sababu Mungu ni pamoja nasi, na kwa sababu Mungu wetu ni mwema na anatujali sana. Wakati ninapowatazama na kuwaona vile Mungu amewalinda na vile Mungu amewafisha mpaka wa leo, najua ya kwamba mbele tunaendelea na tunazidi kumtazamia. Tunaendelea kumtazamia nani? Huyo Yesu aliye mwasilishi wa kazi njema ndani ya roho ya kila mmoja wetu. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Philippians ya kwamba he is the author and the finisher. Mungu anatupenda na upendo wa dhati katika jina la Kristo Bwana. Mimi nahudumu na kanisa la BVC Bethel Victory Church, kanisa ambalo lilizaliwa na kanisa la TLV. Sasa mimi nikiwa nyumbani, I am the firstborn wa kanisa hili, nikiwa mchungaji upande ule mwingine wa Nakuru North. Bwana asifiwe. Hata angalia mwenzako, hata kama hamtaongea sana, mimi naona ako mbali, mwambie ya kwamba tuko na branch upande wa Nakuru North. Sio hapa, tuna hapa ndio Mother Church. Hata watakuja tu hapa Mother Church. Bwana asifiwe. Ili muone ndugu zenyu. Bwana asifiwe. Na mimi ni mchungaji wa kanisa ile, mchapieni Bwana makofi katika jina la Kristo Yesu. Na sasa mtoto akija kwa baba anafurahi sana, na tena anabeba big gift ambazo watoto ambao waliembaki na tena za wazazi, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo neno ni mzuri sana. Praise the name of the Lord. Na nitamuomba Mungu akubali hilo neno ulipokee kwa sababu ni lako, ili hilo neno likusukume na likupeleke kwa level ambao hujawahi fika. Na ningeomba Mungu atupe kibali ili tuweze kupokea na tukimbie na hilo neno, na litusaidie kuanzia mwezi huu wa 6 mpaka Disemba. Na wacha Disemba, hata hapo tutapita 2022. Si hata 22, hata tukipitishwa hata 2030, hiyo ni sawa. Na neema hiyo itubebe. Haleluya. Tutasema amenibeba, amenibeba. Mapepo yakija kunitafuta yananikuta nikiwa ndani ya mwamba, naye mwamba ni Yesu Kristo, katika jina la Kristo Bwana. Ujumbe ambao niko nao this morning, the message title, andika tu favor. Favor of God. The favor of God. Bwana asifiwe. Na favor ni nini? Favor ni kibali, ni mbingu ikikusaidia. Favor of God ni mbingu ikiongea kukuhusu, ama jambo la kawaida ama ulimwengu wa kikawaida. Unajua kuna ulimwengu aina mbili, kuna spiritual world na physical. Mimi nataka tuongee maneno ya favor in physical and also in spiritual, ili zipelekane in parallel.
Kwa sababu tukiwa hapa duniani we need physical favor. Tukiwa ulimwengu wa kiroho we need spiritual favor. Bwana asifiwe. Na wakati unapotembelea hizo maeneo mbili, hakuna mlima ambao hutapanda, hakuna mteremko ambao hutateremka, na hakuna pahali ambao unatakiwa ufike utafika. Na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu amekusaidia, I want to assure you this afternoon ya kwamba utapata chochote ambao unahitaji kwa sababu ya Bwana. It is not by your own strength, lakini your favor. Hallelujah. The favor of the Lord will take you. Praise the name of the Lord. Pahali ungeweza we mwenyewe kufika kwa nguvu zako na uweza wako, hiyo favor itakubeba na itakuingisha. Kusimama tu namna hiyo, milango inafunguka. Praise the name of the Lord. Na tumewaona wengi sana ambao walibebwa na hiyo favor ya Bwana, kama Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa katika nchi ya ugeni, lakini favor na maombezi ya Bwana ikawafanya wataburike katika dunia ile ambao walikuwa. Danieli akabebwa na hiyo favor na kibali cha Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata akiwa kule Mungu akampa kibali, akampa ufunuo na ndoto nzuri sana, sio kwa kusoma sana, hata sio kwa kuelimika sana. Na wakati alipotafsiri hizo dreams ambao mfalme, hata Mungu kwa sababu ya favor iliyo ndani yako ataweza sababisha wafalme wawe na ndoto. Bwana asifiwe. Awaseme ya kwamba nimeota, hata wajui wameota namna gani. Wanasema mimi nimeota na sijui nimeota namna gani na ninataka tafsiri. Haya, hiyo ilikuwa ngumu sana. Niambiwe vile nimeota, hata yeye mwenyewe hataki kumwambia tena, amwambie tafsiri na hata yeye hajui. Wote ambao walikuwa wenye hekima wakatafutwa, wakakuja, wakasema ni nani? Magicians hawawezi, lakini aliye na favor ya Mungu, Bwana asifiwe sana. Mungu atambeba, atamfunulia siri, atamuonesha yale ambayo haiwezi yakaonekana na macho ya kikawaida ama kuwazwa na mtu wa kawaida, anamuingisha pale. Biblia inasema ya kwamba wale waganga na magician wakati walipoenenda pale wakasema ni nani awezaye kufichua ndoto za aina hiyo isipokuwa ni Mungu aliye juu sana. Bwana asifiwe. Kasemekana kunaye yule ambao anajua hiyo. Danieli akakuja. Wakati alipokuja akaambia, sikiza, nimeambia wote na wameshindwa. Mimi niliota, ninataka uniambie niliota namna gani na tena tafsiri ya hiyo ndoto. Naye akasema ya kwamba katika Danieli 3, wewe tafuta huko, uwe msomaji wa Biblia. Bwana asifiwe. Kwa sababu iko kwa simu, iko hard copy, iko kila pahali, hata iwe sasa kwa kichwa, soft copy ya kichwa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itatusaidia sana na itatupeleka mbali. A time will come wakati Biblia za simu hazitakuwako, hata hii tunabeba haitakuwako, lakini neno, haleluya, litakuwa limewekwa na muhuri na chapa ndani ya roho yako. Kwa hivyo tamani sana Biblia ya moyoni. Bwana asifiwe. Uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, uwe msichana, uwe mtu yoyote, uwe na hilo neno ndani ya roho yako, kwa sababu utakuwa ukifungua. Biblia inasema ya kwamba Danieli akafika akasema, nipe muda, mimi nitakuambia uliota namna gani na tena tafsiri ya hiyo ndoto, kwa sababu kuna Mungu aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Naye Biblia inasema ya kwamba akainuliwa sana na mambo makubwa yakatendeka katika jina la Kristo Bwana. Mimi nataka kusema ya kwamba kibali kama hicho kilikuwa na Danieli, ndio tunataka kila mmoja wetu apate hiyo favor. Kuna spiritual favor na physical favor in Jesus mighty name. Tutaona neno la Mungu katika kitabu cha Psalms 44. Open your Bible in Psalms 44 verse 1 and 2. Ama tusome NIV. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba we have heard with our ears, O God, our Father have told us what you did in their days, in the days long ago. Praise the name of the Lord. With your hand, praise the name of the Lord. With your hand, you drove out the nations and planted our fathers. You drove out the nation and you planted our fathers. Bwana asifiwe sana. You crushed the people and made our fathers flourish. Hallelujah. That is very powerful. Tumesikia, tumejua na tumesoma vile Baba ulivyo mwema, vile ulifanyia mababa zetu, ya kwamba uliwabeba we mwenyewe, sio kwa nguvu zao, sio kwa uweza wao, ukang'oa mataifa. Hata mataifa watang'oka.
Hata mataifa wako, Bwana asifiwe. Dunia ambao tuko mataifa wako, lakini watang'oka. Watang'oka. It doesn't matter pahali wako, hata kama ni jirani na ye ni taifa na anakalia baraka zako, na hata kama hajasema ya kwamba amekalia, yeye atang'oka na atakuondokea in Jesus mighty name. Biblia inasema ya kwamba verse 3, it was not by their sword that they won the land. Hapana, nor did their arm bring them victory. It was your right hand, your arm, and the right of your face, for you loved them. Praise the name of the Lord. New King James Version, verse 3. Bwana asifiwe. Ninataka ushike neno liko pale. For they did not gain possession of the land by their own sword, nor did their own arm save them. But it was your right hand, your arm, the right of your countenance, because, that's the word, because you favored them. Praise the name of the Lord. I want that favor. Be your portion. Be your portion. In Jesus' mighty name. Tunasikia vile alitingiza mataifa. Wote walikibishwa, wakang'olewa. Watu wa Mungu wakawekwa pale. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba sio kwa upanga, sio kwa nguvu zao, lakini ni kwa uweza na mkono wa kuume wa Mungu, kwa sababu Baba aliwafavor. Hallelujah. Hata wewe pata hiyo kibali. Mchungaji pata hiyo kibali. Programa pata hiyo kibali. Mchungaji wetu Reverend na mchungaji leo wapate that favor in Jesus mighty name. Na kanisa in general, hata mgeni aliye mahala hapa, that is yours. Asema hiyo favor ni yangu. Hiyo favor ndio itanibeba. Bwana asifiwe. Pale tunasikia kwamba ati ni kusikia walisikia. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji Baba akuje awasaidie. Wanasema tumesikia, ukisoma pale moja. Tumesikia vile babu, we have heard with our ears. Tumesikia na masikio yetu. Oh God. Kwa hivyo ni maombi walikuwa nayo mbele zake Bwana. Oh God, our Father have told us. Tulikuwa tunaambiwa hiyo hadithi vile wewe Mungu ulisimama, kwa sababu hii ni generation ambao ni generation to generation. Bwana asifiwe sana. Hao ni watoto wa wale ambao walitendewa. Biblia inasema kwamba our fathers have told us the deed you did in their days, in the days of the old. Bwana asifiwe. And the Bible says ya kwamba our God and our Redeemer, he is the same yesterday. Yesterday itaweza kuwa hiyo wrong old days. Bwana asifiwe sana. He is the same yesterday, today and forever. Lakini jambo ambalo ni la kufurahisha na la kupendeza ni kibali cha Bwana. Ukishapata kibali cha Bwana, you are done. Kwa sababu vile aliwabeba na mapawa, vile alitumia mkono wake na upanga wake, na ndiposa unaona kibali ni kizuri. Sasa flashback kwa huyu kijana anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mchungaji, hata hakuwa king. There was sitting King Saul. Lakini yeye kwa sababu hakuwa na kibali cha Mungu, Biblia inasema ya kwamba walienda kwenye vita, wakakutana na Goliath. Vita ilikuwa imechacha sana, na Biblia inasema ya kwamba babake akamwambia, kwenda angalia ndugu zako na mfalme Sauli wanaendelea namna gani, peleka hizi chakula, nenda kule vitani ili uende uone wanaendelea namna gani. Daudi kwa sababu yeye alikuwa kijana mzuri na alikuwa tu mtu ambao hata hakuwa anajua kama ako na favor ya Mungu. Yeye alijua ya kwamba inatendeka tu kwa wema. Bwana asifiwe. Lakini akiwa kule malishoni, Biblia inasema ya kwamba simba alikuja akamuua, akaona ni kama kawaida, na dubu ikakuja akamuua wakati ilikuwa ikicheza na watoto na mbuzi hizo chache za baba yake, akaziua na akaenda. Kumbe huo ushuhuda utahitajika pahali pengine. Praise the name of the Lord. Ndiye huyo sasa we muone akitumwa in the first Samuel chapter 17. Tafuta hata usome hiyo chapter yote, hiyo ni yako. In Jesus mighty name. Utasikia vita ya Daudi na Goliath na Israelite na Philistines vile walipigana, na Goliath ako hapo. Ukisoma kuanzia 25 mpaka 40 mpaka 50 na huko, utasikia Goliath na hata Goliath wako. Bwana asifiwe. Goliath wa zamani alikufa, lakini we have our own Goliath. Bwana asifiwe sana. And Goliath there are many. Bwana asifiwe sana. Ile jambo ambalo wewe mwenyewe huwezi, hiyo ni Goliath. Ile jambo ambalo inakuletea uzito wa maisha ni Goliath kwako. Lakini there is David. There is David. There is David. Kuna David ambao ako na kibali ambao Mungu amemtayarisha, atashipuka na atapigana vita zako.
Katika jina la Kristo Bwana. Sasa ninamuona huyo Daudi. Biblia inasema First Samuel, tuone verse 32. Bwana asifiwe sana. Verse 32 inasema ya kwamba then David said to Saul, hallelujah, the sitting king. Na huyu ni kijana mdogo sana. Sasa anakuta Israelite wote, ukisoma 25 hapo kuendelea, utasikia vile Goliath walikuwa wanasimama wanababaika, wote wanarudi kwa hema. Naye Daudi sasa amefika na chakula, akapea ndugu zake. Na wakati alipokuwa akipeana chakula, Goliath akasema, nani huyo mtakayemtoa ili nipigane na yeye? Akinishinda tutakuwa watumwa wenyu, lakini mimi nikimchapa na nimuue, nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Na nyinyi mpaka lini mtakaa kwa hema kwa sababu ya uoga? Naye Mungu akamleta Daudi. Kwa hivyo Daudi ataweza ingia wakati wowote. Aliingia bila kutarajiwa. Alikuwa shughuli zake zilikuwa za kuleta chakula, lakini akakutana na jitu ambalo linaitwa Goliath. And the Bible says, then David said unto Saul, let no man's heart fail because of him. Bwana asifiwe sana. Alisikia vile Goliath alisema, akasema tuliza jeshi. Goliath alikuwa anasimama, wanajeshi wanababaika mpaka Saul sitting king wanababaika, wanatoroka. Naye Daudi wakati alipofika alikuwa na roho tofauti, kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Then David said unto Saul, let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine. Hallelujah. Sasa mimi naona Daudi kama mtoto kadogo, hakana silaha, hakana uwezo, hata hakana vitu chochote. Akasema, Saul, usijali, hapa kuna Daudi na atatokea, ataenda kupigana. Hata Saulo akashangaa, akashindwa na huyu mtoto ambao anatusumbua hapa vitani. Ndugu yake mkubwa Shama, Eliam na wale wengine, kwa sababu ndio walikuwa wakubwa, ndio walikuwa wameajiriwa wanajeshi, lakini walikuwa waoga, hawakuwa na kibali cha Mungu, hawakuwa na favor ya Mungu. Ndio walikuwa nasikia Goliath wanatoroka wote na kujificha. Lakini Biblia inasema ya kwamba David akauliza, na huyu ndiye nani? Akaambiwa ni Goliath. Na kwa sababu ni Goliath, ni yeye anatukana jeshi la Mungu, jeshi la watu wa Mungu na Mungu wao. Hapana, mimi nitaenda. Saulo akasema ya kwamba wewe ni mtoto wa nani? Hata hakuwa akijua. Yeye akaambiwa ni mtoto wa Jesse, mzee mmoja wa Bethlehemu kule. Na huyu mtoto yeye anasema ataenda. Akasema nileteeni huyo kijana. Yeye akaenda pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ushuhuda unahitajika sana. Bwana asifiwe. Si Mungu akupe ushuhuda wa pahali unapitia na yale makubwa ambayo umeona Mungu akikutetea, hata kama ni kidogo kiasi gani, shuhudia. Bwana asifiwe sana. They defeated Satan. Bwana asifiwe. In the book of Romans, not even Roman, Revelation ya kwamba walimshinda shetani na damu ya mwanakondoo na nini ingine, na ushuhuda wa midomo yao. Hata Goliatho alishindwa na Daudi kwa sababu, haleluya, na favor ya Mungu na tena ushuhuda wa mdomo yake. Akaambia sitting king, sikiza, mimi nitaenda kwa sababu nimesikia vile ametutukana na akatutukana pamoja na Mungu wa Israeli na ndiye Mungu wetu. Bwana asifiwe. Mimi nitaenda kwa sababu gani? Mimi nikiwa nikilisha ng'ombe, ni mbuzi chache zile za baba, simba alitokea na nikamuua, dubu akatokea na nikamuua. Kwa hivyo hata huyu Philistine, huyu Goliath, mimi namulinganisha na hizo vitu nilishambulia. Kwa hivyo nikubalieni mimi niende. Ndugu yake anamshika na anamwambia, wewe kwenda nyumbani, chukua hiyo mabakuri, wacha upuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anamwambia sijui hii ni vita. Ni wewe ni chakula ulileta na hata sasa unasema utaenda kupigana. Unaenda kupigana hata una silaha, una chochote, wewe wacha hii maneno yako. Bwana asifiwe. Lakini kibali cha Mungu kikiwa ndani yako, na kuambia utafanya, utatoboa, utatoboa. Ambia mwenzako tutatoboa. Ambia mwenzako utatoboa. Ni vile tu watu wanakuona namna wewe ni mtu tofauti, there is something different in you. Tunafanana lakini ni tofauti na nyinyi. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kinanifanya tofauti na nyinyi. Daudi alikuwa tofauti na wanajeshi wengine wote, hata mpaka na Sauli mfalme. Bwana asifiwe. Akaenda akasema mimi nitaenda na sitarudi nyumbani. Akakimbia kwa mwanajeshi mwingine, komanda. Akamuuliza, na yule atakayeua huyu atapewa nini? Lazima una bargain kwa sababu ni kazi nzuri utafanya. Bwana asifiwe sana. Akaambia, sikiza, atakayemuua Goliath atapewa binti ya mfalme. Baba yake ataondolewa, nyumba yao yote itaondolewa kodi. Hata Daudi akasema malizieni hapo kwa sababu mimi naenda kuua huyu mtu. Huyu nitamshambulia like yesterday. Bwana asifiwe sana. Kuwa na confidence na favor na kibali cha Mungu, yote inawezekana. Yote inawezekana. Peni Bwana makofi kwa sababu yote yawezekana. In Jesus mighty name. Hallelujah.
Huyu Mungu wetu ni mzuri. Sisi tunataka tukae na ujasiri na tuwe na kibali. Bwana asifiwe. Wajua Daudi alikuja kurealize ya kwamba ana kibali baada ya kukuja na kichwa ya Goliath. Hata watu wote wakashangaa. Na wamama hoe, Bwana asifiwe. Wamama hoe in the house, praise the name of the Lord. Wakati walipoona kijana huyu mdogo Daudi amemuua Goliath, wamama ndio walishangilia na wakafurahi sana. Wakasema sasa tumejua ya kwamba Mungu ako upande wetu, na mfalme Sauli ameua maelfu ya maelfu, lakini Daudi huyu mtoto kidogo amewaua makumi ya makumi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kibali cha Mungu kikuwa juu yako, it doesn't matter whether you are prepared or not prepared, but God will prepare them he calls. Bwana asifiwe sana. You just be called by God, he will prepare you while working, while moving, in Jesus' mighty name. Ukisikia sauti weanza kutembea, Mungu ataendelea kukuunda na kukutengeneza na ushindi utapatikana in Jesus' mighty name. You cannot say I'm not prepared, I will not go because I'm not prepared. Even David, he was not prepared, but he was prepared by God wakati alipomface Goliathi in Jesus' mighty name. Si huyu Mungu wetu ni mwema? Hallelujah. Tumesikia vile Mungu ulibeba wazee wetu, vile uliwashindania, vile vita ilivyokuwa. Hata sasa Baba, tunakuomba tu peke yako Mungu wa mbinguni, hata nasi utupiganie, na hiyo kibali uliwapea, hata nami ninahitaji, hata nami ninahitaji katika jina la Kristo Yesu. Kuna watu ambao walikuwa na kibali, hata tuweza wanakiri namna hiyo. Katika kitabu cha Esther, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Esther chapter 5, Biblia inasema ya kwamba naye Esther akapata kibali mbele zake Bwana. Esther 5, in the book of Esther chapter 5 verse 2, New King James, in Jesus' mighty name. The Bible says, so it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in his sight. Bwana asifiwe sana. Mnajua kulikuwa na shida sana. Watu hawangemuendea king namna hiyo. Kulikuwa na utaratibu, sio kama hapa Kenya. Hata hapa kumuona governor ni shida, kwa sababu kuna wale ambao wanamzuia, lazima kuwe na utaratibu na appointment. Hata huyu Queen Esther alikuwa mke wa mfalme, lakini hangeendea mume wake namna hiyo. Bwana asifiwe. Lazima angegojea muda ambao umewekwa. Na Biblia inasema ya kwamba shida imetokea, naye anaambiwa usiposimama dakika hii, ujue ya kwamba Mungu wa mbinguni njia zake ni nyingi. Wayahudi wote wataweza okoka, lakini wewe na watu wa nyumba yenu hawataokoka. Praise the name of the Lord. Wakafanya fasting ya siku 3, nao wakasema ya kwamba nanyi mfunge na muombe, nami nitafunga na niombe ili Mungu, hallelujah, she wanted favor. Praise the name of the Lord. Ili akisimama mbele ya mfalme ampe kibali na asemesane naye, kwa sababu ilikuwa mambo moja, kama mfalme hata inua ile fimbo yake ya utawala, huyo mtu alikuwa akiuawa. Hata kama alikuwa analeta mambo mazuri, na kama hangekaribishwa na hiyo fimbo iinuliwe, huyo mtu angeuawa. Now the Bible says, so it was, baada ya kuomba, when the king saw Queen Esther standing in the court, Bwana asifiwe, amechomoka mbele ya lango la mfalme, angemkaribia, that she found favor in his sight, and the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther went near and touched the top of that scepter. Bwana asifiwe sana. Lakini neno ambalo nataka mchukue pale, it is she found favor. Praise the name of the Lord. Mimi ninataka kila mmoja aliye na masikio na macho ya kuniona, get that favor in Jesus' mighty name. Hiyo ndio itafanya milango ya gavana afungue. Hiyo ndio itafanya hata chifu wa kwenyu anakusikiza. Hiyo ndio itafanya hata kama ni kazi umetafuta unaajiriwa. Hiyo ndio itafanya watoto wako wasome mpaka wamalize. Hata wakishamaliza sio kukaa nyumbani wakihaza wanaenda ng'ambo. Hata ukitaka waende ng'ambo, ukitaka wakae hapa, ukitaka wakae pahali popote watakaa kwa sababu ya favor. Hallelujah. Job haitakuwa issue. Utakuwa ukitafuta unaambiwa hata tuletee mwingine, tuletee mwingine. Hiyo ni kibali ya familia. Hallelujah. Wengine hawajuagi hiyo ni kibali, wanasema ni kidole. Sio kidole. I am not talking kidole. Mimi naongea favor. Bwana asifiwe sana.
Kuna wengine wakifanya biashara vizuri wanasema mũndũ ũcio nĩakona kĩara, hapana kidole. Hata sio kuchora, ni favor. Ambia mwenzako ni favor. Hallelujah. Mimi naona kama hiyo inatosha. Bwana asifiwe sana. Pateni favor na Njoroge hapa, praise mpate favor. Hata mnachukuliwa hapa mnaenda kumwimbia rais. Hiyo ndio favor, hata hiyo hiyo mnaiba ni wimbo unajulikana, lakini yenyu inapika. Hallelujah. Ina hate katika social media. Inasemekana inatoka wapi? TLV, mnakuja mnachotwa nyinyi wote. Mnabebwa na magari ya serikali, Government of Kenya. Mnapelekwa bila kusimamishwa kwa sababu ya kibali. Hallelujah. Rais anawaangalia namna hiyo, anasema hata mtaenda kuibia watu wa diaspora kwa sababu wimbo wenyu umekonga sana. Hallelujah. Na hata ukipima na ulinganishe na hizi zingine unaona hata wewe uoni ni nini. Wewe unasema nenga imwega. Hallelujah. Unasema hiyo ndio favor. Favor itaweza kukupeleka mbali sana. Maybe kusema ukweli ukijipima, wewe unajua saa zingine Mungu anashangaza mtu. Utaweza tendewa kitendo na Mungu. Ukijiangalia kutoka kidole mpaka kichwa, unasema kabisa huu ni mkono wa Bwana. Mimi kama ni mimi singeweza. Sio masomo, sio nini, sio kila, hata sio gufu, hata sio kuwa mrembo, hata sio kuwa vile nilivyo. Hallelujah. Ambia mwenzako favor. Hata wewe uliolewa kwa sababu ya favor. Hukuolewa kwa sababu ati ulikuwa mrembo kuliko wengine. Kulikuwa na wengi sana walikuwa warembo kukuliko, lakini hawakuolewa. Wewe ni favor. Hata wewe hujaolewa, hujakosa kuolewa kwa sababu Mungu hajakupa favor. Hapana, wewe uko na favor ndiposa na wewe unaendelea na hiyo maisha bila kuombaomba. Hata ukiwa mama soro, Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa mzee ambao unakaa namna hiyo, unajisimamia kwa sababu ya kibali. Bwana asifiwe. In the book of Luke chapter 1 verse 28, ukianza verse 26, it talks about favor. Na tena sio favor, hiyo ilikuwa highly favored. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na a virgin girl by the name Mary. Biblia inasema ya kwamba ndiye alimzaa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba malaika akakuja. Sio ya kwamba Mariam ndiye alikuwa bikira peke yake, ati ndiye alikuwa mrembo kuliko wamama wale wengine, wasichana wale wengine, lakini kibali, haleluya, ndio kilikuwa juu yake, naye akatuzalia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba and having come in the okay, this is verse, I want to read only verse 28. Bwana asifiwe sana. Na tena mwezi wa sita, huyo ndio malaika alikuja wakati huo. Na wakati malaika alipokuja mwezi wa sita, akamwambia Mariamu, usifadhaike. Hata akasalimiwa na salamu zingine za high five na malaika. Akashangaa hii salamu ni za aina gani? Akaambiwa usijali na usistuke, ni Mungu ameona kibali kwako. Hallelujah. Kuna mambo utaweza tendewa na Mungu mpaka ushangae. Na Biblia inasema ya kwamba and having come in the okay, and having come in, the angel said unto her, rejoice, highly favored one, the Lord is with you, blessed are you among the women. Hallelujah. You become favored, tena highly favored. Bwana asifiwe. Hata wewe sema ukiwa umefunga macho, ninataka kuwa highly favored. Hiyo sauti sikuisikia. Sema highly favored. Watawapa. We mama utakuwa highly favored. Bwana asifiwe. Mi mzee nitakuwa highly favored. Mtu yoyote atakuwa highly favored. Na hiyo favor iwabebe, iwapeleke mbali, kwa sababu ndio itawashindania. Mimi mwenyewe nikisema ya kwamba nitawasaidia sitaweza, lakini hii favor, wewe wajua Mungu ni wa kipendeleo. Yeye alimpenda huyu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba naye Esther, naye Mary akawa highly favored, na akashangaa, na ndiye alituletea mwokozi wetu Yesu Kristo. In the book of Genesis chapter 39, Bwana asifiwe. 39 Genesis, tunaenda tukimalizia tusikie maneno ya favor, verse 4. Biblia inasema ya kwamba kuna kijana wa Yakobo, jina lake ni Yusufu. And this is what the Bible says. So Joseph found favor. Hallelujah. This is the only thing we need. Then Joseph found favor in his sight and he served him. Then he made him overseer of his house, and all that he had, he put under his authority. Hallelujah. Once you get favor, Bwana asifiwe.
Utapata mamlaka. He was made an overseer. Hatukusikia kwamba yeye alikuwa amesomea mambo ya procurement ama mambo yoyote ama ujuzi yoyote, tena alikuwa mfungwa, lakini he had favor. Bwana asifiwe. Utaweza kuwa you have nothing. Hata ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba wapendwa, kumbukeni mwito wenyu. Sio wengi wenyu mlikuwa na chochote, sio wengi wenyu mlikuwa mnajulikana, lakini Mungu kwa upendo wake akakuokoa ndiposa uko vile ulivyo. Naye Yusufu yeye akapata kibali mbele ya mkubwa wake. Alikuwa ameuzwa akiwa slave, but God gave him favor. And Potiphar made him an overseer over his home, ama over everything he had, in Jesus' mighty name. Verse 21, the same chapter, the Bible says, when he was in prison, God give him favor again. Sio favor iandamane pamoja nanyi. Si kila mmoja apate hiyo favor. Sio favor itembee na nyinyi. Sio favor ikuinue. Hiyo favor ikutingize tingize. Hata kama wewe utingiziki, tingizwa na favor. Ufurahie wokovu. And the Lord visited, no, verse 39, 39:21. Genesis 39:21. But the Lord was with Joseph and showed him mercy, and he gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Sasa tunasikia ametoka kwa Potiphar, yule ambao alimpa favor na kibali. Wewe wajua favor ina attract hata zile vitu zinakuja kukuattack. Yeye akawa mzuri sana mpaka mke wa Potifaru ambao alifanywa overseer wa vitu zake zote. Yeye hakufanyika overseer wa mke wake, alifanywa overseer wa mambo ingine yote. Lakini mke wa Potifaru alikuwa anataka awe overseer hata kwake. Yusufu akasema hapana, na sitakubali na ishindwe kwa sababu nataka kutembea na favor. Akachotwa akawekwa prison. Lakini hakuacha favor kwa Potiphar. Yeye akabebana na favor yake. Hallelujah. Hata ukifutwa kazi utaenda na favor yako. Hallelujah. Hata kama utafukuzwa kwenyu utatembea na favor. Hallelujah. We need that favor. Biblia inasema ya kwamba ametolewa kwa Potiphar 21, akawekwa kwa prison. Akakuta, alikuta nani? Komanda wale wanaenda prison. Akakuta wale ambao wanasimamia magereza. Biblia inasema ya kwamba huyo kijana kuangaliwa tu namna hiyo, akaambiwa unakaa kama mtu mzuri sana. Wewe unakaa kama manager, wewe unakaa kama overseer. Hallelujah. Kwa sababu favor ilikuwa juu yake, akawa mkubwa wa wafungwa. Praise the name of the Lord. That kibali, hata ukipelekwa nchi ya ugeni, Mungu atakupeleka na hiyo favor. Ukiwa kwenyu kijijini, ukiwa pahali popote, utaweza kuwa una chochote, hata una nguo mbili, lakini hiyo moja ukifua na upige pasi, una attract kila. Hallelujah. Ukienda namna hiyo, unasikia wajamaa wanakuitaita. Hallelujah. Imagine una nguo mbili, hata unashindwa ni nini wanaona, ni favor. And the Bible says, but the Joseph was with, but the Lord was with Joseph. I want God to be with you. And he showed him mercy, kwanza mercy, and he gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Kwa hivyo favor, it is visible. Ambia mwenzako favor ni habitable. You can habata favor. Bwana asifiwe sana. You can touch favor. Habitable favor. Praise the name of the Lord. Unaigusa namna hiyo. Naye prisoner, yule mtu, yule chief guard, mkubwa inspector wa jela akaiona. Sio favor ionekane kwako shosho. Sio favor ionekane kwako mama. Sio favor ionekane kwako mzee. Imagine kazi inatokea inasema mpaka nani akuje. Mimi sijui jina yako nani, lazima awe hapa. Ni yeye atasema kabla hajaandikwa, kabla hajashika hii microphone, hatutaiba. Hiyo ndio kibali. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa na kibali, familia yenu itaenda pahali haijawahi fika. Na wewe utakuwa wa kuwatengeneza, you'll be a pacemaker. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa a way breaker kwa familia yenu. Na wewe kama kwenyu hakujawahi jengwa nyumba, ni wewe utajenga. Kama kwenyu hakujawahi mtu ameenda na ndege, utakuwa wa kwanza. Kwa sababu ya kibali. Kama hakujawahi ajiriwa mtu ana pesa mingi, wewe utaajiriwa. Bwana asifiwe. Na kanisa hili Mungu alipee favor.
Tuta attract hata mabilionea. Na hata kama mamilionea hawatakuja, tutawafanya wawe mamilionea. Hii estate itakuwa zenyu. Maradi road hao wote watakuja hapa. Bwana asifiwe. Wafanyibiashara wa mafuta kwa sababu inajaa hapa. Watasimamisha maroli hapa, wanakuja hapa kwa sababu ya favor. Sema favor. Sema favor. But the Lord was with Joseph and he showed him mercy and he gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka kibali. Ile milango ambayo imefungana, ile ati kuweka application yako inawekwa chini, inatolewa chini, inawekwa juu. Bwana asifiwe sana. Na unaitiwa kazi ambao wengine wote walikuwa wamejaribu. Hata kuna wale ambao walikuwa suitable kwa hiyo job, lakini wote wanakuwa shortlisted, wanawekwa kando. We mwenyewe unaitwa, unaambiwa wasimamie. Hata unashindwa wewe unawasimamia ukiwa nani? We una chochote, una nini, lakini unasimamia watu wakubwa. Wewe endelea kuwasimamia. Hata usiambie watu maneno ya favor. Bwana asifiwe sana. We kaaga ukisikia kitu kizuri huko ndani unajua ni favor. Hallelujah. Ndio imefanya uwe vile ulivyo in Jesus mighty name. Ninaona kama neno litaendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu favor ni mzuri sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimejionea favor katika jina la Yesu. Tena favor ingine, wana wa Israeli walikuwa wameteseka sana na walikuwa wamekaliwa ngumu na makaburu wa Misri, wa Egypt. Na mimi naona watu wa Kenya na watu wa Nakuru County, watu wa Barnabas hapa, mweza kuwa mmekaliwa sana na shida na mapepo ya shida na ufukara, kufungiwa nyumba. Bwana asifiwe. Mnahitaji favor. Mpaka mnanunua maplot, watu wanashangaa. Mpaka we mwenyewe unakuwa landlady ama landlord ukiwa kijana. Hata watu wanasema watu wa kanisa hilo walitajirika wakiwa vijana. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa mzee, Mungu ataweza kukupa favor na uwe mtu mkubwa sana wa kuheshimika kwa sababu ya favor. Hallelujah. In the book of Exodus chapter 11 verse 3, the Bible says, Exodus chapter 11 verse 3, Biblia inasema ya kwamba, and the Lord give people favor in the sight of the Egyptians. Me, I want God to give you. My prayer and my desire, may God give you favor in the presence of your neighborhood, in the presence of your people, in the presence of your brethren, in Jesus' mighty name. And God give the Egyptian favor in the midst of the Egyptians. Praise the name of the Lord. That's the only thing we need. Bwana asifiwe. Naye Mungu akawapea kibali katikati ya wana wa Misri. Na Biblia inasema ya kwamba in the sight of the Egyptian, moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt, in the sight of Pharaoh's servant, and in the sight of the people. Bwana asifiwe. Naye huyu Musa akiwa na watoto wa Israeli, Mungu akawapea kibali kikubwa sana. Naye Mungu akawashindania. Ingawaje walikuwa wanateseka, lakini kibali cha Mungu kikawa juu yao. Na Mungu akawainua, na Mungu akawatenda mema. In Jesus' mighty name. Mimi ni ombi langu, kila mmoja wetu pahali popote kuna Egyptian, na Wamisri ni wale ambao hawajaokoka, na Wamisri ni wale ambao ni wa nyumba yenu lakini hawajamjua Mungu. Ni maneiba zako, ni wale ambao wanakusengenya, ni wale ambao wanakusukuma, ni wale ambao wanakunyang'anya, lakini wapate favor, lakini wapate favor. Unaona unatetewa hata na watu hawajaokoka. Unaona unaitwa na watu ambao hata wakujui. Unatafutwa na mtu hata hujui jina lake, lakini anakuitia mambo mazuri. Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali kwa mataifa, kwa wale wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Mungu akupe hiyo kibali, Mungu akupe hiyo kibali. And that man Moses, he was very great. He was made great in Jesus' mighty name, in the sight of the Egyptian and also in the sight of the king Pharaoh, in Jesus' mighty name. Chapter 3, verse 21 and 22. Exodus chapter 3, verse 21 and 22. Na sasa ni kumalizia, tunamalizia. Endelea sasa kutafuta wewe unataka kupata nini. Uwe mama, uwe mzee, uende uombe kwa sababu kuna wakati wako. Kuna kibali unapewa na Mungu, lakini kuna hatua wewe mwenyewe unatakiwa wewe mwenyewe ushukue. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anapeana kibali, lakini kuna kazi yako. Huwezi ukakonjea kibali na ukae tu namna hiyo. Daudi akapewa kibali, yeye akamwendea Goliatho. Wewe utapewa kibali, lazima uendee mali yako. Lazima uendee chochote unahitaji. In Jesus' mighty name.